Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanamwita NIKKI WA PILI, moja kati ya wanamuziki hapa kwetu TZ Tanzania ambao wanafanya vizuri kuliko kawaida. Lakini shida imeanza kuja mara baada ya NIKKI WA PILI kutangaza kuwania urais miaka kadhaa inayokuja. Ndoto yake kubwa yeye ni kuja kuwa president wa Tanzania. E bwana, NIKKI WA PILI tunamfahamu tu kwa vitu vichache kama mwanamuziki, kama activist, kama inspirational speaker, kama mwanasiasa fulani kwa chini chini, na kama mfanyabiashara ambaye amekuwa akiendesha maisha yake kwa njia hizo kubwa ambazo nimekutajia hapo juu. Lakini sasa NIKKI WA PILI ametangaza kuja kuwania urais miaka kadhaa ijayo. Na moja kati ya ndoto zake ambazo amesema kuwa yeye anazo ni kuja kugombea urais miaka kadhaa inayokuja, endapo kama ataweza kufanikisha kufikia miaka hiyo mpaka kuja kufikia kipindi cha uchaguzi, basi yeye atakuja kuwa ni rais wa TZ ambaye inabidi tumtegemee kwa sababu ndo vitu ambavyo amevibeba ndani yake. Hii hapa ameweza kufikia hatua ya kuitaja mara baada ya kufanyiwa exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania, na hii ilijitokeza kule Kisarawe mara baada ya rais kuweza kumteua Jokate Mwegelo kuwa mheshimiwa DC, District Commissioner, ama mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambayo inapatikana hapa kwetu Tanzania, mkoa wa Pwani. Exclusive interview ilimtaka aweze kutaja yeye ana ndoto gani, yeye anatamani kuwa nani mara baada ya kuona rais, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuweza kumteua Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Jibu ambalo alitoa NIKKI WA PILI alisema yeye ndoto yake ni kuja kuwa rais, na hakuwa anasema ni mradi tu anaongea, no, ilikuwa ni vision yake kubwa ambayo alikuwa ameiset kwa kipindi kidogo ambayo watu ni ngumu kufahamu kitu ambacho anacho mtu kichwani mpaka kitamke. Yes, so akawa ameweka wazi wa Tanzania kuhusiana na nini ambacho anatamani yeye kuja kuwa. E bwana, hebu niambie wewe hapo, maana kila kijana anasema anachokijua yeye. NIKKI WA PILI ametukanwa sana, NIKKI WA PILI watu wanamuongelea vitu vibaya sana kutokana na kile ambacho aliweza kukiongea. Wengi wanasema kuwa anataja mindoto fulani hivi ambayo sio level yake. Unajua, watu wanasema like NIKKI WA PILI, of course hii sio position ambayo ungetakiwa kuitaja bwana tena mbele ya vyombo vya habari kwa sababu you don't deserve it. Hebu niambie mwana HB HAS BILLION, wewe kama wewe ndoto yako ni ipi? Ushawahi kuwaza pia kuwa rais wa TZ na unahisi ni kwa nini matusi mengi sana yanatukanwa, yanamwandama, yanarushwa kwenda kwa NIKKI WA PILI HB HAS BILLION? Sema kama ni mara yako ya kwanza utembelea ndani ya HB TV, of course hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa unanipata straight kila inapoitwa leo na kila update hakikisha zinakufikia automatically ili uwe wa kwanza kufahamishwa na HB HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.